Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ila akhir al-aya. Alhamdulillah, baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka rehema na amani zimwendee kipenzi cha Allah Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nachukua fursa hii tena kuwakaribisheni wapenzi wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa. Alhamdulillah, tunazidi kuwakaribisha na tunazidi kuwapenda sana kwa wale watazamaji wetu wanaotutizama na kushare na kulike na kusubscribe katika chaneli hii, waweze kupata manufaa ya dini na pia vile vile waweze kujua ni kiasi gani Uislamu unaendelea katika mjitama ama katika jamii ama katika ulimwengu. Alhamdulillah, nachukua fursa hii ku update ama kutaka kutoa taarifa fupi tu, na taarifa hii itakuwa inahusu wale kina mama ambao kwamba kabla ya Ramadhani au Ramadhani ilipoanza tulizungumza nao kupitia chaneli hii, na kina mama hao wakawa wanawalilia Waislamu kutokana na matatizo yao walionayo. Kwa hivyo nimeona ni vema niweze kutoa taarifa fupi, lakini kabla sijatoa taarifa fupi, kwanza nina apologize ama ninatoa samahani kwa ndugu zangu wa mji wa Narok. Kwa mimi haswa kuahidi ya kwamba muhadhara utakuwa unaendelea siku ya jana, lakini kutokana na sababu ambazo kwamba hatungeweza kuziepuka, basi ikawa tumesafiri, hatukuweza kuendelea na muhadhara. Wengine pengine watu walikuja uwanjani kututazama na ikawa hawakutupata. Kwa hivyo kwanza tunaomba samahani, kwani ilitokea dharura ambayo kwamba haingeweza kuepuka. Kwanza alikuwa na mgonjwa ambaye kwamba alikuwa peke yake na ilibidi niweze kufika kwa ajili ya kumhudumia. Pia vile vile jambo lingine ilikuwa ni lazima niweze kuja kupokea hizi misafu tunaziona hapa ambazo kwamba takriban boksi 10 zilizofika kutoka katika mji wa Kilifi, na kulikuwa yule ambaye kwamba alikuwa ni mwakilishi wangu Sheikh Ali Bilal Kipkemboi, tulimtuma katika sehemu ambayo kwamba ilipatikana watu kusilimu kwa wingi, idadi kubwa watu kusilimu, basi ikabidi awe pale tangu sasa ni siku ya takriban siku ya 10 akiwa katika mji ule ambao kwamba mji wa Kapisonge, mji ambao kwamba walisilimu idadi kubwa ya Waislamu. Alhamdulillah. Basi baada ya mimi kutoa kuomba samahani hasa kwa ndugu zangu wa mji wa Narok, kwa maana kidogo na wazee wetu wanaopenda kazi ya dawa na watu ambao kwamba walikuwa na sisi bega kwa bega, na ikatokea hitilafu ambayo kwamba ilitokea. Kwa hivyo naomba samahani, tusamee inshallah. Jambo la pili, narudi kwa kina mama zetu ambao kwamba tulikuwa nao hapa takriban majuma kadhaa yaliyopita, na lengo la kina mama kuwa hapa ama kufika katika ofisi hizi za dawa ni kulia shida zao ambao kwamba walikuwa nazo. Alhamdulillah, kwanza kabisa kuna mtu ningependa nimtaje kwa jina na Allah mtakabalie na aweze kumsalishia katika yale ambayo kwamba anayatumai ama yale ambayo kwamba anayategemea ama yale ambayo kwamba anafikiria. Kwa maana katika watu takriban watu 1000 ama watu 2000, yeye akajitokeza na kuona kwamba ataweza kusaidia mahala popote, ataweza kusaidia kusukuma jambo sehemu. Alhamdulillah, kwanza kabisa kutokana na hadithi fupi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la yashkuru kalilan la yashkuru kathiran, yote ambaye kwamba ukimpa jambo dogo ama ukimpa kidogo ukaona hakushukuru, basi hata kama ungempa mlima Uhud basi angeweza kushukuru. Ni kumaanisha kwamba lazima tuwe ni watu wenye kutoa shukurani kwa kile kidogo ambacho kwamba tunakipata. Alhamdulillah, ndugu yetu Hamisi ambaye kwamba nimesema nimtaje kwa jina kabisa, japokuwa sio nidhamu, ni kwamba ndugu yetu alhamdulillah alifanya jambo ambalo kwamba limenifurahisha kiasi, na jambo lenyewe ndugu zangu Waislamu, kwanza ametoa gharama na gharama aliyotoa kidogo, alhamdulillah, alisema japo tulipie mtu mmoja nyumba, lakini kaona gharama hii, kwa maana kila mmoja ni muhitaji na tuweze kusema hatujui kama kitapatikaniwa nyingine, kwa maana mambo masala ya mtandao ni masala ya kubahatisha, hauwezi kujua kama kwamba pengine itapatikaniwa nyingine inshallah. Kwa hivyo alhamdulillah, ndugu yetu alitoa takriban shilingi 6,000 kupitia M-Pesa kupitia Sheikh Abubakar Hassan almaarufu Koech katika channel ya Dawa. Na hela hizi alhamdulillah nimeonelea kwamba Kila mama aweze kupata kidogo, japo aweze kukidhi mahitaji yake, japo hatuwezi kukamilisha. Kwa maana takriban gharama ambayo kwamba ilikuwa inahitajika kwa ajili ya kina mama, mama huyu alikuwa anadaiwa takriban shilingi 6,000 na takriban telekeza, na takriban kina mama hawa pia walikuwa kidaiwa nyumba, walikuwa kidaiwa wana mambo mengi ambayo kwamba yanahitajika. Kwa hivyo inshallah, kutokana na hali kama hii inshallah nimeonelea ni vema inshallah hii japo ni kidogo, ili tuweze kufanya uadilifu. Uadilifu kila siku katika watu saba ambao kwamba watakuwa katika kivuli cha Allah siku ya Kiyama, ni mmojawapo ni Imamul Adil. Unapozungumzia Imamul Adil si kwamba ni imamu ambaye kwamba anaongoza kwenye msikiti, hapana. Imamu ina maana nyingi, kiongozi mwadilifu. Na leo ufisadi na machafu yakizidi katika ardhi, basi inakosekana viongozi waadilifu, inakosekana watu waadilifu ambao kwamba wanaweza kufanya uadilifu. Lakini kwa kidogo ambacho kwamba tumekipata, naona tutafanya uadilifu kidogo. Nitaanza na mama wa mwisho inshallah, gharama kidogo inshallah. Inshallah.
Shukran, jazakallahu khair.
Inshallah. Hizi mbili zilizobakia zitabakia ofisini kwa ajili ya kuangalia mambo mengine, na ikiwa itaongezeka pia zingine inshallah tutafanya hivi tulivyofanya siku ya leo. Na alhamdulillah, hii ndio katika hali ya kuonesha kwamba hii inatoa ujumbe kwa watu ambao kwamba bado mko nyuma kwa kusaidia hawa kina mama. Na ningependa baada mwingine mmoja baada ya mwingine aanze kuzungumza, tujue tuangalie namna gani. Kwa hivyo tuanze na mama wa kwanza pale mwanzo, alafu tukuje mama wa pili na mama wa tatu inshallah. Chukua kwa sauti tutazungumza inshallah. Endelea, endelea. Salamu.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tuonyeshe hali yako.
Siku ya leo nimefurahi sana.
Tuonyeshe tu. Tuonyeshe tu hivi. Tuonyeshe baadaye kinyume, tuonyeshe inshallah. Endelea.
Siku ya leo nimefurahi sana na nimeshukuru sana Bwana Allahu Taala, Allah Akbar. Nasema kwamba Sheikh Abubakar, pitia kwako Mungu akupee rehema na familia yako na nyumba yako pamoja na watoto pamoja na mke wa hii boma, kwa sababu umetupea nyumba na umetupea ofisi na tunakutana hapa, na wakati wa fitari tunakuja mapema.
Amin, amin. Amin.
Hivi sasa tuko hapa kwa sababu ya hii mkutano kidogo, nami nasema kwa sababu ya yule ambaye ametoa, Mungu amjalie neema, Mungu amjalie baraka, Mungu amuondolee magonjwa yote, maradhi, Mungu atoe kwa nyumba yake, atupe mbali.
Amina.
Na Subhana Allahu Taala umjalie baraka, umjalie neema na hata mama kwake na ya yale mambo anafanya yote, Mungu Baba utamjalia.
Inshallah. Inshallah, inshallah. Mpe mwenzako inshallah, na ni vizuri kuelezea hali yako bado pale masala vipi, nyumba nini unadaiwa na nini, unafaa kuelezea.
Shukrani.
Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibisha kidogo. Karibisha kwa mdomo kidogo.
Mimi ni kwa majina ninaitwa Zainabu Ali. Mimi ndio ule mmoja mama ambayo alikuwa na shida ya kulipa nyumba. Nilikuwa nadaiwa shilingi 6,000, 12,000, lakini kwa sasa ninaona Muislamu mwenzetu ambaye anajali wamama wenye wako na mashida. Alhamdulillah, nashukuru kwa sababu nimeona ndio hii tumekabidhiwa shilingi 1,000. Nimeshukuru sana, nimeshukuru sana. Na usipokubali kidogo, hata ikiletwe kubwa hautakubali. Ni maombi tu tunakuombea Mwenyezi Mungu akujalie penye imetoka ingine ikuje, na utukumbuke kila wakati, na wengine na wengine wazidi kutukumbuka, kwa sababu huyu kijana yetu Abubakar anajaribu sana kutusaidia, lakini kwa mkono moja peke yake hataweza kutusaidia sisi wote.
Amin. Amin. Amin.
Ndio unaona anatuweka katika hii hali, ndio ili Waislamu wenye wako nayo watukumbuke na watusaidie kwa uwezo yao, na tumeshukuru sana kwa sababu ya hii.
Amina. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima. Mimi hapa nimefurahi, nimefurahi, nimeshukuru kabisa ndugu yetu Abubakar Alituita wenye tumesilimu, na kweli tunaona matunda ya vile tumesilimu.
Kidogo.
Waislamu wenzetu mmetushika mkono na muendelee kutushika, kwa sababu tuko na changamoto kidogo kidogo katika manyumba zetu. Tulijieleza na bado tunakuja tu tukisema mzidi kutusaidia, mtusaidie kwa sababu ya watoto tuko nao shule, school fees, nyumba, pia riski kukosa saa zingine, lakini tunashukuru. Na tunasema wadhamini ambao mnatuona, mtushike mkono, msituache. Na yule ambaye ametoa hii, Mwenyezi Mungu amzidishie, amuondolee maradhi,
Amin.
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 amlinde na watoto wake,
Amin.
Amin.
familia yake yote,
Amin.
Amin.
na azidi kutukumbuka. Baba, tunasema usituache,
Amin.
Amin.
tushikilie tu kabisa. Tumeshukuru, yani mi nimeshukuru, hata sijui niseme nini.
Amin.
Nimeshukuru kabisa, na uzidi kuwa na huo moyo, na wengine wote pia mtusaidie, tunaomba tu.
Amin.
Sina mengi, alhamdulillah.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Mi nimesema alhamdulillah, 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 nimeshukuru, jazakallahu heri. Mwenye kutoa Mwenyezi Mungu amfungulie, amwondolee jicho la usda,
Amina. Amin.
Amin.
amzidishie umri
Amin.
Amin.
na abariki kizazi chake.
Amin.
Amin.
Ndugu yetu Abubakari pia ninamwombea Mwenyezi Mungu amwondolee maradhi, amsimamishe katika nyumba yake,
Amin.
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 aondolee maradhi na
Amin.
Amin.
awafungulie Jannatul Firdaus.
Amin.
Amin.
Mwenyezi Mungu awazidishie.
Amin.
Amina.
Mi nasema, mi ninaomba huyu mwenye kutoa Mwenyezi Mungu amzidishie
Amin.
Amina.
na awape nguvu ili mzidi kutusaidia.
Amin.
Na ndugu yetu Abubakari Mwenyezi Mungu azidi kumpa hii hekima.
Amin.
Amina.
Wadhamini wenye ndugu yetu anaongelesha, mzidi kutusaidia.
Amin.
Je, ni mkono mmoja, mkono mmoja iwezi huwa chawa ama iwezi finya nini. Mshikilie mkono,
Amin.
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 mfungue, Mwenyezi Mungu awafungulie nanyi mtukumbuke.
Amin.
Hata Ramadhani ikiisha, msituache,
Amina.
Amin.
mzidi kutushikilia.
Amina.
Amin.
Mimi nadaiwa nyumba 12,000, niko na watoto wawili shule, niko na msichana alikuwa amefanyia operation juzi. Mambo niseme majukumu ni mingi. Kwa hivyo naomba Waislamu wenye mnatuona mzidi kutusaidia. Mwenyezi Mungu awafungulie na Mwenyezi Mungu awaguze.
Amina.
Amin.
Mtukumbuke kupitia kwa ndugu yetu Abubakari.
Amin. Amin.
Amin.
Anajaribu kabisa, hata yeye akipata kidogo hatuachi.
Amin.
Yaani ametushikilia kabisa, ndiye anajua shida zetu kabisa.
Amin.
Na ninazidi juu yeye pia anatuelimisha sisi watu wa kusilimu, najua hatuna dini.
Amin.
Hii ametupea kidogo, tunashukuru, na mzidi kumuunga mkono kabisa, msimuache,
Amin.
Amin.
awafungulie wale wote wenye mnatuona.
Amin.
Amin.
Mwenyezi Mungu awabariki na tusamee sisi wote penye tunakosea.
Amin. Basi inshallah.
Amin.
Shukran jazila, barakallahu fikum. Kina mama, Allah wazidishie, awalipe na azidi kuwapatia istikama katika Uislamu
Amin.
Amin.
na azidi kuwapatia msimamo katika Uislamu, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi janna, amewaahidi pepo watu ambao kwamba wao watakuwa wameshikamana na hii dini. Na Mwenyezi Mungu akazidi akasema, waman yabtagi ghaira islama dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin.
Amin.
Yote ambaye kwamba atachagua dini na kutaka dini isiyokuwa hii ya Kiislamu, basi Mwenyezi Mungu hatakubali. Kwa hivyo kwa hisani wetu ambao kwamba wanatuzama sasa hivi, nimechukua fursa hii Ramadhani leo tuko kama siku 5 16, ibaki siku chache ndugu zangu Waislamu. Leo katika boma hii au katika tumeamua kuwafuturisha watu waliosilimu, na tuna watu takriban vijana takriban 30, kina mama zaidi ya 10, wote wanafuturu sehemu moja. Wale wahisani wetu waliokuwa wakitoa sadaka zao kupitia pengine ni mchele, pengine ni mafuta wananunua, pengine nini, basi Mwenyezi Mungu awape janna.
Amin.
Amin.
Kile mwisho atakachokiomba ndugu zangu Waislamu, bado tunahitaji futari. Ramadhani haijakwisha, tunahitaji futari hasa kwa kina mama kama hawa. Kumbe kupata furushi lake la futari, pengine iwe ni sukari, iwe ni majani, iwe ni vyakula mbalimbali, itaweza kuwasukuma kina mama kwa ajili ya kuendelea nao katika Ramadhani. Mwaka huu alhamdulillah sijaweza kupata futari ya kugawa kwa ajili ya kina mama na watu, lakini tumepata futari kidogo ya kuweza kuwafuturisha wale waliosilimu, kwa maana ndio watu ambao kwamba wanahitaji. Mtu pengine utamfuturisha jioni hana daku, unaona eh? Kwa hivyo inabidi umfuturishe na umpe pia na daku kidogo, ambapo kwamba itabidi ale daku kesho aweze kufunga, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kwa yoyote ambaye kwamba atapenda kusaidia na kuchangia haswa Niweze kuwastiri hawa kina mama. Wewe nipigie simu nieleze kina mama ndawaita hivi nilivyowaita, na kila mtu atatoa amepata amana iliyokuwa. Kwa hivyo kwanza namshukuru Hamisi Baya popote alipo, hanijui mimi simjui, ila tumejuana kupitia mtandao wa kijamii na kuona kazi tunayofanya, aka appreciate, akaona kweli kazi inafanyika na ni vyema aweze kusaidia hawa kina mama. Kwa hivyo ndugu Waislamu, ukimlipia mama kama huyu nyumba shilingi 12,000 haujapoteza chochote katika akiba yako. Umetoa katika akiba yako duniani, kama ni Family Bank, kama ni Equity, kama ni Standard Chartered, kama sijui ni bank gani, umeweka katika hazina ya Mwenyezi Mungu, hazina isiyokuwa na kufilisika, hazina ambayo kwamba utaenda kuikuta kesho yaumul akhir. Na pia vile vile ndugu Muislamu, hakuna yote ambayo kwamba tulisikia alitoa akafilisika, bali unapotoa Mwenyezi Mungu anakuzidishia. Kwa hivyo sio ukawa unaona video hii na Mwenyezi Mungu amekujalia ukaona hayo mambo tu kawaida tu, haya mambo masheikh wanapenda kuomba omba, masheikh wanapenda wewe usiniangalie mimi, angalia hawa ambao kwamba tunahudumia jamii ambao kwamba tunafanya nini, tunawasaidia ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo ndugu zetu Hamisi Baya, alhamdulillah, sadaka yako uliyotoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa hadithi fupi, dau maradhakum bisadaka, tibuni maradhi yenu kwa kupitia sadaka. Kama kuna mgonjwa nyumbani kwake, kutokana na sadaka hii Mwenyezi Mungu afanye shifa.
Amin.
Kama kuna khairi ambayo kwamba iko mbali na yeye, Mwenyezi Mungu amlete karibu.
Amin.
Na kama kuna shari iko karibu na yeye, Mwenyezi Mungu apeleke mbali.
Amin.
Mwenyezi Mungu afanye, kama ana watoto Mwenyezi Mungu afanye hafidh al-Quran.
Amin.
Mwenyezi Mungu atakabalie saumu zao. Na mwisho kabisa Mwenyezi Mungu amjalie Jannatul Firdaus.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Amin.
Barakallahu fikum wa jazakallahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.